Taarifa nyingine, kesi za Chadema zimeanza jana pale Dodoma, ambapo kesi kubwa inayosikilizwa kwa sasa na inayotazamwa na watu wengi ni ile ya shughuli za Chadema ziendelee ama zisiendelee, mali za chama zitumike zisitumike. Sasa baada ya kuendelea jana Dodoma pale mahakama ambapo walizungumza viongozi mbalimbali wa Chadema, lakini mwanasheria mkuu wa chama cha Chadema alizungumza, Dr. Rugemeleza Nshala, ambapo alizungumza kwa niaba ya mawakili wa chama hicho akielezea kile ambacho sasa kimejiri kwenye siku hiyo ya kwanza pale mahakamani. Hii ni viunga vya mahakama Judiciary Square, ambapo umebainisha kuwa mambo kadhaa yametokea. Huyu hapa mwanasheria mkuu wa Chadema akieleza nini ambacho hasa wao kama mawakili wanaweza kukitoa baada ya siku hiyo ya kwanza ya kesi.
Imesikiliza shauri ya mapitio manne, namba 1, namba 2, namba 3 ya mwaka 2026 ambayo yameanzishwa na mahakama yenyewe, mahakama ya rufaa. Kesi kati ya Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu wa chama. Na ile kesi namba 8323 ya mwaka 2025 ilifunguliwa kule Dar es Salaam na Saidi Issa na wenzake hao dhidi ya bodi ya wadhamini, na ambayo vile vile ilipelekea kutolewa zile amri zilizotolewa na Jaji Mwanga akisema kwamba yeye kutokana na maombi madogo yaliyoletwa namba 89 60 2025 ambayo Saidi Issa na wenzake kwanza waliomba katibu mkuu na bodi ya wadhamini wazuiwe kufanya shughuli za siasa. Pili, wazuiwe kutumia rasilimali na mali zote za chama, majengo, magari na kila kitu, na hata na akaunti za fedha za kule benki. Sasa kutokana na mwenendo usioridhisha ambao ulionyeshwa na jinsi na jaji alikuwa akisikia kesi, na kutokana na kuvumilia kwa muda mrefu sana tokea ile amri ya zuio ilitolewa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025 ambayo ilisababisha hata Chadema isishiriki kabisa katika shughuli za kisiasa, ikiwemo hata na kampeni za uchaguzi kama ingetaka kushiriki uchaguzi, kampeni yake ya no reforms no election na nyinginezo nyingi, wanachama wake wote wakazuiwa, vyombo vyake vikafanya nini? Vyombo vikaacha kutumiwa maana yake na kuharibiwa na kuharibika. Mali hizo ambazo hazikuwekwa chini ya mikono ya mtu yeyote yule kuziangalia. Na kutokana na hata baada ya kupelekea mapingamizi mengine mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026 Jaji Mwanga akakataa kusema kwamba ile kesi jinsi ilivyoletwa haijaletwa isivyo, kwamba inagusa masuala ya kikatiba ikiwemo pamoja na kinga na nafuu za kikatiba ambazo Tanzania Zanzibar inazipata, kwamba ambazo inaelekea chama cha Demokrasia na Maendeleo kina mpango wa kufanya nini au kina mpango na sera za kukiuka hizo haki. Bado jaji akasema hii ni kesi ya kawaida, hatukuwa na njia nyingine bali kugonga milango ya mahakama ya rufaa na kuweza kuanika kila aina ya uvunjifu ambao Jaji Mwanga anajua jinsi alivyofanya dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hiyo ndio mwisho wa siku tukaitwa hapa Dodoma, na leo tarehe 24 ya mwezi huu wa 3 2025 mahakama imetusikiliza kwa utuo. Tulianza tokea ile saa 3 nadhani na nusu ndio tunaondoka hivi sasa, nadhani mwenye saa ameweza kuniambia, lakini kama saa 11. Mwisho wa siku ni kwamba kwa upande wa kina Saidi Issa mawakili wake wamekiri kwamba ile kesi ilikuwa ni kesi ya kawaida ya kesi za madai, jambo ambalo Jaji Mwanga alikuwa analikataa, anasema sivyo. Aidha, amri za injunction zilizotolewa zilikuwa zinakiuka kabisa haki za kikatiba za watu, ambao kuna maamuzi ya mahakama ya rufaa ya kesi ya Agustino Lyatonga Mrema na wenzake wawili na dhidi ya bodi ya TLP, ambayo walisema mahakama ya rufaa ilisema huwezi ukatoa zuio dhidi ya chama cha siasa kwa sababu wanachama wake katika nchi hii haki za kisiasa mtu anazipata kupitia kufanya kazi kupitia chama cha nini cha siasa, usitoe hiyo amri. Lakini Jaji Mwanga akakiuka hiyo hiyo, akaamua kutoa hiyo amri kwa sababu anazijua yeye. Sasa leo tumewasilisha hivyo, wamekiri kwamba walivyokuja sivyo sivyo, na kwa sehemu kubwa tumeweza kuwashawishi majaji kwamba kama kulikuwa na malalamiko yote ambayo kama chama hiki kina matatizo, Sheria ya vyama vya siasa inatoa mfumo thabiti ambao unatakiwa kutumika kwamba msajili wa vyama vya siasa ndiye anahusika kuweza kusikiliza malalamiko hayo, na mwisho wa siku kama mtu hajaridhika atakuja mahakamani kwa njia ya nini, ya judicial review, sio kwa njia walivyokuja nayo.
Haya, mwanasheria mkuu wa Chadema Dr. Rugemeleza Nshala na mwishoni kule pia alisema mahakama imeongeza kuwa baada ya kusikiliza hoja zote hizo, kwa sababu ilikuwa ni kama rufaa, mahakama hiyo imesema itapitia upya shauri hilo, itaandika uamuzi na itawaita wahusika wote kupokea mara utakapokamilika. Kwa hiyo ni swala la kusubiri. Wao walienda kulalamika, wakaenda kukata rufaa, wamesikilizwa upya kutokana na maamuzi ya huku awali. Kwa hiyo wenyewe wanaita nimeona kwenye magazeti wanaita mpambano wa haki, kusaka haki Dodoma, wameandika hivi mpambano wa kusaka haki Dodoma.
Mpambano wa haki.
Hiyo ndio kinachoendelea kwenye hiyo kesi ambayo ilisikilizwa jana. Kwa upande mwingine, kwenye hatua inayotajwa kuchochea chama hicho kwenda sambamba na ukuaji wake, huku dhamira ikiwa ni kuwa chama kikubwa zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Chauma.
Chauma. Katibu mkuu wa Chauma Salum Mwalimu jana Jumanne alizindua rasmi kamati mahususi iliyopewa jukumu la kuandika katiba mpya ya chama hicho, kamati yenye wajumbe 11 ikiongozwa na mwenyekiti wake Benson Kigaila ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania Bara. Huyo hapa Salum Mwalimu akieleza huo mpango wa kuandika katiba mpya. Tutakuja kuuliza hapa Chauma ilikuwa na katiba?
Sawa, hamna shida.
Kukiweka chama hiki kuwa imara, kuwa madhubuti, chenye kukua, kuwa na katiba itakayoweza kutoa fursa kwa chama hiki kuendelea kukua, itakayotoa nafasi au msingi wa chama hiki kulinda ukuaji wake, tunaweza tukawa hatufanyi kazi iliyotukuka au hatufanyi kazi itakayoleta matunda yanayotarajiwa. Kwa hiyo tunawapa kazi kubwa sana. Nendeni mkatuandikie katiba ya chama au mkatuletee maoni ambayo mtayasimamia na mpaka tutakapohakikisha kwamba tunahitimisha kwa kuwa na katiba ya chama ambayo inaweza itabeba ukuaji wetu, itabeba uendelevu wetu na itabeba kila aina ya mafanikio tunayoyapata. Isiwe ni watu ambao baada ya kupata mafanikio chama kinakufa au kinatetereka kwa sababu hakina misingi imara ya kusimamia mafanikio inayoyapata. Mafanikio tutakaokuwa tunayapata lazima tuwe tuna uwezo wa kuyalinda kwa mujibu wa katiba na kanuni za uendeshaji wa chama chetu, ili tusiwe tunapoteza kila hatua. Watu kuna ule utani unasema hatua za mlevi. Sasa mnapiga hatua tatu mbele, alafu mnakuja mnapiga mbili nyuma. Sasa tunahitaji kwamba kila hatua ya mafanikio tunayoipiga iweze kulindwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Lakini ni bahati nzuri sana tunakwenda kuandika katiba tukiwa na uzoefu wenu nyie kama kamati, kwa ushiriki wenu kwenye siasa. Tuna mafunzo mengi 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 mno ya kisiasa ambayo tunajifunza kwenye siasa yenyewe ama kujifunza kutoka kwenye vyama vya siasa, katiba na taswira tofauti tofauti. Lazima tuwe tuna katiba yenye kuweza kuhimili vishindo vya nje na vishindo vya ndani.
Salum Mwalimu huyo katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa umma Chauma. Hii bado ni wazee wa ubwabwa au siku hizi awali tena ubwabwa. Anazungumzia kuhusu wanaandika katiba mpya kama chama, na swali lako nataka nikuulize, lakini baadaye nimesikia naye amelielezea vizuri tu kwamba katiba inaendana na sasa. Kwa sababu katiba ipo, lakini mazingira ya chama wanadai kimekuwa.
So mjomba utakusema kwamba Chauma ina katiba?
Chama chote kinachokana katiba.
Yaani ulikuwa unawaza kwamba Chauma ina katiba?
Yaani nimewaza kwamba ndani ya mwaka mmoja mnaandika mpya, ndani ya mwaka mpya ujio wenu.
No. Kila chama cha siasa kina katiba.
Ndio maana mimi sikuwaza kwamba hawana katiba. Niliwaza mabadiliko ya haraka ya kuandika mpya.
Nafikiri hii ndio hoja sasa. Hoja ya mabadiliko ya chama na mazingira ya kisiasa ya wakati huu.
Sijamwona mzee nani hapa. Wakati ile press ya jana sikumuona mzee sasa.
Mzee Hashim,
Au kidogo amekaa sasa hivi ni mshauri wa masuala ya namna ya kuendesha chama.
mzee wa heshima.
Mzee wa heshima wa chama.
Yes, kwa nilikuwa nasema kwamba kuna nukta mbili za msingi hapo. Mazingira ya kisiasa ya wakati huu na uandikwaji wa katiba ni kama maboresho. Na nafikiri mwaka jana tumefanya sana vipindi vya uchaguzi, na binafsi nimepitia sera za Chauma kutazama. Wana sera nzuri sana kutazama za kiuchumi, sera za uwekezaji, kuwainua wananchi, kuhakikisha kwamba mkakati wa kuwafanya wananchi waweze kumiliki uchumi wao, sera nzuri kabisa. Sasa ukiangalia Chauma kama chama, kama taasisi, Chauma sasa hivi kumbuka ina wanachama wapya, ina makada wapya, ambapo kuna mahali wanatoka. Nchia kuambia kwamba faida ya Chauma ambayo wanaipata, wanapata uzoefu wa watu wengine. Unajua kuna ukuaji wa taasisi, kuna mabadiliko ya taasisi. Ukipata watu wapya ambao wana uzoefu katika sehemu nyingine, wanakuja kukusaidia wewe kukua kitaasisi. Na mimi nitakwambia Chauma ya mwaka 2014 na Chauma ya sasa, katika mkakati wa visibility, Chauma imepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu moja ya principle ya taasisi ambayo inaitwa siasa iweze kukua inahitaji kushiriki katika uchaguzi.
Hapo tunazungumza kitaasisi.
Sasa nisikize hoja yangu ya msingi. Sasa ya taasisi huwa tunatengeneza kamati. Ile kamati kazi yake ni kwenda kuchukua maoni, lakini kamati itaenda kujifunza kwenye vyama vingine. Itajifunza kwenye chama cha CCM, cha Chadema, ACT, CTLP, vyama vyote itajifunza. Itajifunza kwenye vyama vya nje. Republican wanaamini nini? Democrat wanaamini nini? Conservative wanaamini nini? Labour wanaamini nini? Bolshevik Party wanaamini nini? CDU wanaamini nini? Kwa sababu kumbuka hichi ni chama ambacho kina milengo. Ipo hivi mjomba, chama cha siasa kina misingi, kina itikadi na kina mlengo. Sasa hichi Chauma kuna milengo ya vyama ambao vipo duniani huko wanaamini kama wao. Kwa mfano, chama cha CCM mlengo wake ni sawasawa chama cha kikomunisti cha China, CPC. Ni sawasawa mlengo wake chama cha wafanyakazi cha North Korea. Ni sawasawa mlengo wake chama cha ANC, Frelimo, SWAPO, Bolshevik Party. Kwa hiyo kinapopanga mikakati yake kinakuwa kina reflect hivi vyama. Chama kwa mfano cha ACT mlengo wake ni chama kimoja kipo Ujerumani. Sawa, kwa sababu ACT ni chama cha kiafidhina, cha kisocialist ukitazama. Tunasema ujamaa wa kisasa. Kwa hiyo sasa ACT nao Chauma wana mlengo wa kisiasa ambao wanaamini. Kwa hiyo wanapoenda kuandika katiba wanaenda kutafuta, ndio maana nakwambia tuenda kusanya maoni, kaangeni maoni. Afu mtuambie, kwa sababu kikatiba lazima iweze kuendana na mazingira ya kisiasa, kwa sababu mazingira ya kisiasa ya Tanzania sio sawa na Marekani wala Kenya wala Zambia, tunakubaliana. Kila nchi ina political atmosphere yake. Kwa hiyo utajifunza duniani kote, utakusanya maoni ya watu wote, utauliza wanachama wako, wananchi na wadau. Alafu mwisho wa siku sasa unapokuja na conclusion kama taasisi kwamba huu ndo mtazamo wa chama kutokana na mazingira haya. Umeelewa?
Sawa, haina shida bana. Na tutasubiria, na natamani kama tutapata Salum Mwalimu kwa wiki hii tuwe naye hapa, na yeye pia atatusaidia vizuri kufahamu mchakato wao.
Mimi binafsi nimependa sana huu mkakati wao.
Mchakato wao. Ni sahihi kusema Chauma iliyoingia kwenye uchaguzi ilikuwa sio muda wake sahihi sana wa kuingia kwenye uchaguzi vile,
Sasa unajua uchaguzi?
au ndio hatua hizo ulizozungumza?
Unajua uchaguzi wa Chauma ilikuwa lazima waingie. Si washaamua kama chama. Sasa hivi Chauma ipo katika mkakati wa kukua kitaasisi.
Taratibu sasa.
Kaka, kukua kwa chama approximation ni zaidi ya miaka 30. Hivi unaelewa? Kwa mfano ukiangalia Chadema ukuaji wake. Kwani Chadema mwaka 95 Chadema leo? Chadema mwaka 2005 Chadema leo?
Sio.
Sio Chadema. Kwa hiyo mkakati wa kwa vile vile na hata chama kingine chochote, hata Mtei Party, kwa mfano kuna chama chako. Yaani wewe siku moja kuwa chama kikubwa inawezekana.
Mipango.
Ni mipango tu.
Haya bwana, tuachane na siasa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa onyo kali kwa askari wote wanaokiuka maadili kwa kuingilia majukumu ya taasisi nyingine za serikali kwa lengo la kujipatia rushwa na maslahi binafsi. Hapa alizungumza Kamanda Muliro akionya askari polisi ambao wanajikuta maafisa wa TRA wanakusanya mapato. Umeagizwa uende ukasimamie tu mamlaka zikusanye mapato, na wewe utakuwa ni moja kati ya maafisa wa mamlaka. Siku mamlaka haipo unaenda wewe kukusanya.
Usalama ni muhimu kufika kwa sababu unakutana na mambo mengi, unakutana na taarifa nyingi na watu wa Raha Square huwa wanatusaidia sana sisi jeshi la polisi kujua tunakwenda namna gani, kipi tumefanya vizuri, kipi turekebishe, kitu gani tufuatilie. Kwa hiyo nikija hapa napata nafasi nzuri ya kujua barabara yangu wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu yakoje, lakini napata fursa ya kuwajua askari wangu wanatendaje kazi, napata fursa ya kujua kero mbalimbali za masuala ya kiusalama. Lakini uzuri wa Raha Square sio watu wa kulalamika, wanaongea hoja afu wanatoa na mapendekezo nini kifanyike. Kwa hiyo nilikuja baada ya kuwa unakumbuka Mheshimiwa Rais alifika hapa akaongea mambo mbalimbali, lakini akatoa mambo ya msingi ambayo sisi jeshi la polisi tunapaswa kuyatekeleza. Mkuu wangu wa jeshi la polisi Tanzania Afande IGP Wambura naye anafuatilia sana kwa karibu. Ni eneo ambalo linakusanya watu wengi wa mataifa tofauti tofauti. Sasa eneo kama hili huwezi ukaliacha, lazima uje ujue nini kinaendelea na nini unakifanya. Lakini kwa kifupi sana, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba usalama unaimarika sana katika soko hili la Kariakoo kwa mustakabali wa masuala yetu ya kiuchumi, lakini pia kuona kwamba watu wanafanya shughuli zao mbalimbali. Kariakoo imefanya ajira, vijana wengi wako hapa. Sasa ukiona wanazunguka eneo hili, maana yake maeneo mengine yanakuwa salama zaidi, kwa sababu wamegundua hapa wanaweza wakapata pesa. Na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa hali ya juu. Nimetoa maelekezo ya kiutendaji kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala na OCD wa eneo hili kwamba lazima tujikite kwenye majukumu yetu ya msingi na tusiache majukumu yetu ya msingi tukafanya majukumu ya watu wengine. Sisi polisi tunahoji, lakini tunashirikisha mamlaka zinazohusika. Kama ni swala la uhamiaji, tutawashirikisha watu wa uhamiaji. Kama ni swala la mamlaka ya mapato, tutawashirikisha watu wa mamlaka ya mapato. Kama ni swala la TBS, tutawashirikisha watu wa TBS. Lakini sisi tusijifanye ndio TBS, sisi tusijifanye ndio TRA, sisi tusijifanye ndio government chemist. Hapana. Na hayo tumekwisha ongea.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, Sakap Jumanne Muliro, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la Kariakoo, Raha Square pale, akisisitiza askari hawaruhusiwi kisheria kujifanya maafisa, iwe mamlaka ya mapato Tanzania, iwe TBS. Sema akitokea uhalifu unaohusu TBS, wao ni kuchukua ule uhalifu na kuwasilisha kwa wahusika, lakini wao wasiwe ndio wakusanya mapato, wakaguzi wa TBS, ili kila mtu akae kwenye eneo lake.
Safi.
Ndio. Hizo ndio taarifa ambazo kwa ukubwa wake zimeandikwa, lakini taarifa nyingine nimeona utafiti uliofanywa unasema mboga za majani zimesheheni sumu. Mboga za majani na matunda inaelezea jinsi zinavyoandaliwa, zinavyolimwa, vitu zinavyowekwa mpaka zinapotufikia sisi kula.
Mboga za majani?
Anasema zimesheheni sumu kweli kweli. Sasa kaisome hiyo ripoti ili uweze kujua. Lakini pia nimeona Tanzania yajiimarisha madini ya kimkakati, matarajio ya wasomi.